Kuna madereva ambao wanadhani wao wana haki ya kuwahi kuliko wengine, na hii kusababisha kutanua bila sababu yoyote kwenye barabara ambayo ni ya njia moja au njia mbili. Hili nimeliona kule Goba, watu wanatoka barabara ya Makongo. Nimeliona hapa maeneo ya Mbezi na nimeona pale Tandale. Kwa hiyo sasa nataka wapate huu ujumbe vizuri sana. Yoyote utakayethubutu kutanua kwenye barabara ndani ya wilaya ya Ubungo, sidhani kama utarudia tena kutanua, kwa sababu nimewaelekeza ma OCD na maditio wao, tutafanya zoezi lisiloisha la kudhibiti watu wanaotanua kizembe kwenye barabara. Tena watu hawa wanaotanua wengine ni maofisa, wengine wanajidai ni watumishi wa serikali, wengine hata labda unaweza kutata ni viongozi. Jana mimi nimesimama, mtu ametanua, unamwambia umetanua, anakuuliza bwana wewe toka mimi nipite. Sasa bahati nzuri hakujua hata naongea na nani, kwa sababu nilikuwa nimevaa kofia na mimi ndio nilikuwa nimesimama barabarani pale Goba. Kwa wale wote Goba mliokuwa mnatanua, mjue mliokuwa mnamjibu na kumpigia mahoni ni mkuu wa wilaya. Sasa hili sikuwa nimelisema wazi, nilitamka, inawezekana watu walizani kwamba tunatania. Sasa tuko serious. Kisingizio sio ujenzi wa barabara pekee. Tunafanya ujenzi kutanua barabara, mnamuona Waziri Ulega yuko kule anakimbizana miradi ikamilike, lakini kuna mtu kwa sababu amechelewa kutoka kwake au amechelewa kutoka aliko kuwepo, anawahi anakoenda, anatanua kuharakisha. Haya ni matumizi mabaya ya barabara. Kwa watanuaji, hizi kamera, mimi namaliza kupokea mwenge Jumamosi, wiki nzima niko Goba na Mbezi.